Ilikuwa 2023, kuna mtu alikuwa yani kama rafiki yangu, tulikuwa tumejenga yani urafiki, tumezoeana. Akanambia bwana, mimi Asha tu, lakini mimi nimekupenda vyote vile pamoja na urafiki, lakini mimi nataka tuwe na mahusiano. Nikamwambia sawa, lakini mimi na mtu wangu na mchumba wangu tumesha kashaenda nyumbani sasa hivi, inakuwaje? Mimi nimekupenda hivyo hivyo, ili mradi tu nataka niwe karibu na wewe. Mimi nikamwambia basi sawa, si tatizo, lakini mimi mambo ya kuja kuniambia baadaye tushiriki mapenzi si hataki, kutokana na nishapata mitihani kibao sasa hivi siwezi. Akanambia mimi nataka tu tuwe karibu. Nikamwambia basi sawa. Haya, tukawa makubaliano kwamba hatuwezi kushiriki mapenzi kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia atanioa. Nikamwambia basi sawa, wewe kama una shida ya kunioa nenda kwa baba.
Na kipindi hicho wewe una ujauzito?
Nilikuwa tayari nishajifungua.
Ushajifungua.
Ehe, na najua kabisa na mtoto wa pili. Akanambia nakupenda hivyo hivyo hivyo, na mtu wangu anamjua vizuri tu. Akanambia hivyo hivyo. Mimi nikamwambia sawa, si tatizo, lakini nikaa nishampa masharti yangu. Yeye anakuja pale nyumbani anagonga, Aisha, mimi nataka kuongea na wewe, na natoka nje tunapiga story sana. Muda mwingine anambia mimi nishachoka, anambia mimi nataka tu niongee na wewe, napiga story mpaka saa 7. Mimi nikamwambia bwana, mimi nishachoka, mimi nina mtoto. Akija kuniamkia usiku ule pale unafikiri nakuaje? Ambia sawa, naingia zangu ndani. Kiukweli alikuwa akiniletea zawadi, mfano juisi, sio zawadi kubwa, juisi, chipsi nachukua, kwa sababu nilikuwa sijajua nia yake. Haya, yule bwana ikafika kipindi akasisitiza anataka tulale. Mimi nikamwambia lakini si nilikwambia tangu mwanzo, afu na una shida ya kunioa? Subiri, ukinioa tutalala. Haya. Tumeenda, imefika kipindi bwana anaendelea kusisitiza, kusisitiza, kusisitiza. Mimi nikamwambia bwana, mimi kusema kweli sikupendi. Akanambia niambie basi kama unipendi. Mimi nikamwambia sikupendi. Haya, unamwambia usiku jambo hilo, asubuhi yupo hapo anakuja kugonga mlango, atakoga hajaoga anakugongea mlango. Nisamehe, namsamehe, tunaendelea. Haya. Ikafika kipindi bwana yule akaja akanichukulia mtoto wangu. Tarehe 13 mwezi wa 12. Akakimbia na mtoto wangu. Akanitumia SMS, akanambia na mimi nataka niteseke kama anavyoteseka yeye.
Kama anavyoteseka yeye. Mtoto wako wa kike wa kiume?
Wa kiume. Na miaka 5 sasa hivi, katimiza mwaka mwezi wa kwanza tu hapo katimiza.
Mwezi huu wa kwanza.
Miaka 5 ndo katimiza.
Sasa kaenda naye wapi?
Nimeenda kupeleka taarifa polisi, nilitukana sana, lakini nikamwambia sawa, mimi yote najua ni mpumbavu mjinga, lakini mimi nimekubali, naomba nisaidie, lakini walinitukana sana sana sana, hawajanisaidia.
Polisi.
Polisi, mpumbavu mjinga, kwa nini umpe mtu mtoto ambaye hujamjua? Nikamwambia
Kwani alimchukua vipi? Ulimpa au alimchukua mwenyewe?
Yani yule kwanza tangu hapo alikuwa tumeshazoeana, unaelewa? Yani yule mtu akawa anapita hata hapo mtaani, mimi mwanangu anamkimbilia, unaelewa? Mama Zabroni kaja, anaitwa Zabroni James. Zabroni kaja, anambia sawa, unaelewa? Ndo baadaye ndo akaja akafikia kitu akanitongoza, lakini yule mtu kumbe alikuwa ananifuatilia. Yani akamejenga mazoea makubwa sana na mwanangu. Muda mwingine mimi mwanangu anarudi na vitu, mtu wapi? Usichukue vitu kwa watu. Nimepewa na Zabroni nyumbani, nilikuwa namuona.
Kaya.
Nikamwambia unaenda naye wapi? Akanambia naenda naye hapo dukani, alafu kisha namrejesha, lakini ilikuwa ni kawaida yake, anamchukua anarudi naye. Sasa mimi nikajua tu nitakuwa ndio hivyo, lakini ndio hivyo, sikugombana naye wala nini, yani sijagombana naye chochote kile mpaka leo.
Kwa siku hiyo alipomchukua ndo kurudi naye tena tangu.
Zaidi tu kama hivyo ananitukana basi.
Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu anaitwa Mufaja Mohamed.
Picha zake unazo?
Nazo na hizo picha za huyo mtu, baada ya kutafuta taarifa zake kwa marafiki zake, nimeenda mnisaidie basi niweze kupajua hata anapokaa. Maana aliniambiaga kuna kipindi twende nyumbani ukatembee, mimi nikanakataa kwa sababu yule mtu mimi yeye ananipenda, mimi simpendi. Naweza kutokea kitu chochote.
Nyumbani kwao ni wapi?
Ni mtu wa Kigoma. Yeah.
Alikuwa anakuambia uende kwao hapa Dar kwake ni wapi?
Kwake anapokaa yeye ni Mango, tumeenda mpaka Mango.
Tandika. Na wewe mwenyewe unakaa Tandika huko?
Hakuna aka. Mimi nakaa huko Tandika. Vianiza.
Mlipoenda kwake hamjampata?
Yupo.
Hayupo. Kahama au?
Sijajua sasa kama au alikimbia. Yani tumeenda hiyo sehemu nilipoelekezwa hayupo kabisa.
Simu yake ukipiga?
Simu yake ilikuwa si ndo kama hivyo, alikuwa ananipigia simu, anaambia ongea na mwanao. Mimi naongea na mwanangu analia, mimi nimekataa kuongea naye kwa sababu alikuwa ananitia uchungu. Yani ili mradi tu alikuwa ananifanyia vile vitu ambavyo mimi anajua vitaniumiza. Kama hivyo ananipa niongee na mwanangu kwa sababu mwanangu si atalia. Mimi mradi na mimi niumie, alafu anataka ongee tena na mimi. Yani akishaongea mimi, akishachukua tu mwanangu simu, Mimi nishaongea naye, anachukua naye simu haraka haraka, mradi anisikie ile sauti yangu kama nalia au vipi. Lakini mimi nikaa najikaza, muda mwingine namkatia simu, nikikata simu anatumia simu, usilie.
Anakwambia ukimwambia niletee mtoto wangu anasema
Hataki. Kuna kipindi alikuwa ananiambia nimpe 100,000. Ushafahamu dajia? Nikamwambia sawa basi njoo tukutane mimi nikupe pesa, akakataa. Nitumie kwenye simu. Mimi nikamwambia hiyo biashara kama si ya mazingaombwe hiyo, mtu mtumie tu, mimi mtoto wangu nampataje? Afu nitakuja kuonekana mimi mjinga. Akanambia wewe utachagua mwenyewe chenye thamani, pesa ama mtoto. Mimi nikamwambia mimi siwezi kukutumia, nikawa nimekupa kama nauli moja kwa moja ya kuondokea. Ndio hivyo tukawa tumeenda. Kuna kipindi akanambia nende Tegeta Nyuki nikamfuate mtoto. Njoo umuone mtoto wala usifanye ujinga wote kuwapigia mapolisi. Mimi nikamwambia sawa. Mimi nikaenda nikaongea na mjomba wangu, akaambia nenda kamsikilize. Nimeenda mpaka kule, nampigia simu hapatikani. Nimeweka mpaka jioni hapatikani. Haya, lakini ndio tumeenda, muda unazidi kwenda dajia, mtu sijampata mpaka leo. Kwanza hanipigii tena simu kwa sababu kuna kipindi fulani alikuwa ananipigia simu, ambia Aisha, mimi nakupenda sana. Nikamwambia basi niletee mtoto wangu, hataki. Hataki. Basi mapenzi tu, kwa sababu mimi kusema kweli masuala ya mapenzi mimi nilimwambia mimi kwa sasa hivi mimi siwezi kuumia kuhusu mapenzi kutokana na mimi nishapitia changamoto nyingi sana.
Kwa hiyo kwa sababu ya mapenzi tu ndo anakuumiza.
Ndio hivyo.
Na hamjawahi kuwa wapenzi kabisa?
Wallahi billahi tallahi, kama mimi nini aje mwenyewe aseme kabisa kama mimi nini nishawahi kulala naye.
Lakini tu alikuwa anakutaka.
Alikuwa ananitaka.
Sasa ndo achukue mtoto huyu ana wazimu huyu.
Yaani kamchukua mpaka leo hataki kumrejesha. Kuna kipindi fulani akanipigia simu kama tarehe 3, akanambia tarehe 8. Nikamwambia vipi fresh, kwa sababu mimi nikastaki tena mambo ya kuongelea kuhusu mwanangu, kwa sababu nikilala kama hivyo usiku namuota. Nikawa nimefika kipindi yani nimeshakata tamaa, nikasema kama vipi tu nifuate mwanangu alipo, nianza hata nife bora. Yani mawazo mengi yamenijia. Kusema kweli, yani ndugu zangu mwanzo mwanzo tu vile kuja wananiona basi, lakini yupo mamangu mdogo ndo kama hivyo hanikatishi tamaa, ambia nenda ashapambana hivyo hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe amejifungua mgonjwa, ndo ananisisitiza sana nenda pambana hivyo hivyo, lakini sijapata msaada mwingine wote kwa sababu mamangu yupo Omani ananisaidia, ni mjomba wangu yeye mwenyewe, lakini ndo kama hivyo, najua mtu ana kazi zake, mimi mwenyewe ndo nipambanie swala langu basi. Mimi nilikuwa naomba yani kama kuna ndugu zake, kama nitapata japo fursa nipate ndugu zake wale wanisaidie, labda inawezekana mwenzetu yule ana matatizo ya akili, kwa sababu huko alipoenda naye nasikia akamtambulisha kama mtoto wake.
Anaitwa nani huyo?
Nani?
Huyo mwanaume.
Mwanamume anaitwa Zabroni James, na siku moja aliniunganisha na mama yake.
Mama yake mzazi.
Mama yake mzazi.
Ukaongea naye?
Nikaongea naye kabisa, nikamwambia vipi, kwa sababu yule mama yake ana matatizo ya kusikia. Yaani yeye mwenyewe mama yake alikuja akanambia, sikusikii mimi mwanangu vizuri na matatizo ya kusikia. Afu hata kama hivyo ningesema nimwambie mama huyu mtoto ameibiwa huko, yule pale ndiye ameshatuunganisha. Kwa hiyo kivyovyote ningesema chochote, ingewahi yeye kukata. Babake mtoto si wasiliane naye kwa sababu alimkataa mtoto tangu yuko tumboni. Mimi mwanangu anaitwa Mfaja, anaweza kulitaja kabisa mwenyewe jina lake, labda amembadilisha tu, anaitwa Mfaja. Na babake anamjua, anamcha kwa babake huyu hapa, kwa babake mtoto wangu wa pili anamcha, lakini hamuti baba, anamcha Sapinda, anajiita hivyo Mfaja Sapinda ndio jina lake analojua, labda tu ameshamfundisha maneno mengine, lakini mwanangu anajua kabisa jina lake ni Mfaja Sapinda.